Washikadau wa utalii ukanda wa Pwani wamelalamikia ongezeko la idadi ya ndege aina ya kunguru wanaosema wamekuwa wakihangaisha shughuli za utalii kwa kuwaweka watalii wanaonuia kujiburudisha kila wanapozuru eneo la Pwani. Kulingana nao, sekta hii inapoteza takriban shilingi milioni 200 kutokana na mahangaiko ya ndege hao, hoteli zikilalamikia kulipia huduma za usalama kukabili ndege hao ili kutoa fursa kwa wageni kujivinjari. Kwa sasa shughuli za kuangamiza ndege hao zimeanza, Baraza la Utalii kule Mombasa likisema linachangisha fedha za kuwadhibiti. Jürgen Nambeka sasa anaarifu.
Watalii wanapozuru eneo la pwani hunuia kustarehe haswa baada ya kulipa fedha nyingi kujivinjari, ila mara kwa mara wengi hujipata wakilalamikia ndege aina ya kunguru ambao hufanya starehe yao kukatika ghafla. Hoteli za kifahari pia hulazimika kutoa hela ili kuhakikisha ndege hao wanafurushwa na walinzi wenye silaha, wakazi na washikadau wa sekta wakilalamikia.
Kwa sehemu kama kwa gari hivi, basi wakishaacha kile kinyesi chao, usipoosha mapema, ujue hiyo gari yako rangi yako basi itakuwa imeharibika. Hatuwezi kusema tutawaondoa wote.
Zina tumadharau, yani zinatutupia zile kinyesi zao.
Who just want to have their meals outdoors, but they can no longer enjoy this because of this bird.
Basically, we hire security to take care of life and property. But now we end up using security to scare away the crows. So that is an addition to our labor expenditure.
Kwa mujibu wa Baraza la Utalii kaunti ya Mombasa, usumbufu wa ndege hao unajumuisha wizi wa vyakula hotelini, kinyesi na kelele, hali inayogharimu sekta hiyo takriban shilingi milioni 200 kila mwaka. Baraza likiamua kuvalia njuga shughuli ya kuwadhibiti, mitego ikiwekwa tayari eneo zima la pwani.
We are targeting to do poisoning of all these places that have been undergoing pre-baiting, and we are hoping that we're going to get very good numbers.
Indian house crows. The last 1 week, we've had about 14 sites being activated that where residents now are actually feeding the birds specific time at a specific place to encourage that habitual feeding, such that when we come in to do the poisoning, it will be easier and it will be more impactful.
Kwa mujibu wa bodi hiyo, shughuli hiyo inagharimu kiasi kikubwa cha fedha na hata muda, washikadau hao wakipanga kuchangisha fedha ili kuwadhibiti kwa mazingira bora ya watalii.
Quite an expensive undertaking to be able to merge these house crows within the time frame that we have. So we've given ourselves a target as Mombasa Tourism Council, and we are saying that we want to have a crow-free Christmas.
Kwa sasa, washikadau wanaungana kudhibiti ndege hao ambao wamezidi kuwa kero kwa wakazi na watalii na hivyo kuathiri pakubwa kitega uchumi cha idadi kubwa ya wawekezaji. Ugena Mbeka, NTV.
Kule Mombasa kimwaramba kweli kweli, ni ndege wanakimbizana nao.